Hapa niko na kocha wa Kampala University. Bwana, karibu tena kwa mara nyingine tena tunakutana tena. Unaweza kujitambulisha tena kwa mara nyingine, sio tatizo.
Okay, kwa majina naitwa Msam Shabani, kocha wa timu ya Kampala.
Okay, umeonaje game hii ya leo?
Game ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni tight kwa sababu nao walikuwa wanacheza kwa mahesabu. Kwa hiyo na mimi niliwaambia vile vile kauli yangu ninavyoambia wachezaji wangu, ukiwaruhusu waondoke, kuwafukuza inakuwa ni ngumu sana. Na tekniki yao walikuja nayo, mipira yao walikuwa wanapiga mirefu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasumbuka sana kwenye kwa block za seti mbili za mwanzo. Kwa hiyo nikawaambia ili tushinde ni lazima tujitahidi kuwabana kwenye blocking. Tukijitahidi kuwabana kwenye blocking tumewamaliza kila kitu.
Okay, mchezo wa leo tumeona timu pinzani imecheza bila ya kocha. Hatujajua kwamba wewe ukiangalia wao walikuwa wanaferi wapi?
Cha kwanza kocha wanaye, sema kocha ni kocha mchezaji. Hasa lazima kidogo majukumu mengine watakao waachie wengine nje waangalie wasome mchezo jinsi unavyoenda. Wewe ukiwa uwanjani, wewe uje kuwa nje unashindwa kusoma mchezo. Kwa hiyo kocha alikuwepo uwanjani. Mimi nimejitahidi kusoma wachezaji wangu game jinsi inavyoenda, ndio maana tumeweza kufanikiwa.
Okay, tumeona game ilikuwa ya back to back. Mlipoteza seti ya kwanza, mkarudi kwenye seti ya pili, mkapoteza seti ya tatu, mkarudi tena kwenye seti ya nne na hatimaye katika seti ya tano mkafanikiwa kupata ushindi. Umejiandaje sasa kwenye game ambazo zinaendelea za nusu finali?
JKT uzuri tunawafahamu, mimi nawafahamu pia na wachezaji wangu pia wanawafahamu uzuri wao na mapungufu yao. Cha msingi timu yangu mimi ni nzuri sana kwenye blocking, huwa tunapenda tu kujisahau. Ukifanya blocking kwenye volleyball rahisi sana kushinda. Mambo mengine yanakuja tu automatically. Lakini na tutajitahidi kwenye blocking na tunaweza tukashinda kesho na JKT.
Okay, unategemea kupata ubingwa?
Uwezekano upo tukijituma.
Ni timu gani ambayo wewe unadhani hapa mbele inaweza ikasumbua sumbua?
Wanaosumbua ni watu tunakutana nao kesho. Ndio wasumbufu kidogo, tukikutana nao tunasumbuana.
Okay, kwa hiyo kesho tutegemee tough game.
Mechi itakuwa nzuri na itakuwa ni ngumu. Sio kirahisi.
Okay, basi waambie maneno mawili mashabiki zako wa Kampala University.
Mimi naomba washabiki waje kutupa support. Tuna uhakika wa kufanya vizuri na kukipeleka kikombe chetu Kampala pale.
Okay, nashukuru sana kocha.
Nashukuru na wewe pia.
Okay, huyo alikuwa ni kocha wa Kampala University ambaye game imetamatika hapa na Kampala wameibuka na ushindi wa seti 3-5 katika viwanja, kutoka katika viwanja hivi vya Gwambina. Mimi ni James Mapunda wa LTV. Thank you.